Wawekezaji, msisite, endeleeni kujenga viwanda vya kutosha katika nchi hii. Niwaombe watendaji wenzangu katika serikali, niwaombe sana, kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa mpaka wakuu wa wilaya mpaka wakurugenzi, watengeneze mazingira mazuri ya kusaidia wawekezaji kuwekeza. Sisi viongozi ndani ya serikali kamwe tusije tukawa chanzo cha kuzuia wawekezaji kuwekeza. Unapokuwa na kiwanda, huyu ameshazungumza mpaka sasa hivi ana ajira ya watu 224. Hebu tujiulize, hawa 224 wasingekuwa wanafanya kiwandani humu, wangekuwa wanafanya wapi? Hawa 224, kama ni mwanamke ana mume wake, kama ni mwanamume ana mke wake, maana yake tayari wameshakuwa 248. Kama wana watoto, tuchukulie watoto wawili wawili, uzidishe mara hiyo namba, maana yake 224 mara 2 ni 448. Ukizidisha na wale watoto umeshafikia 800 na kitu, karibu 900. Bado kuna majirani, bado kuna ndugu, bado kuna shangazi, bado kuna mshikaji na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ya kuwa na kiwanda inapanuka zaidi.
Mheshimiwa Rais, kama usiku ungekuwa na masaa 30, ukitoka hapa ukifika Chalinze, kiwanda cha kutengeneza vigae chenye uwezo wa kuchakata vigae square mita 50,000 kwa siku kiko tayari, kinasubiri ruhusa yako kufunguliwa. Ukienda Kibaha, kando kando na Tamko, kiwanda cha Redis cha kutengeneza sabuni ya kufulia tani 50,000 kwa mwaka kiko tayari, kinasubiri ruhusa yako kukifungua. Ukiteremka ukaenda Mkuranga, Good One, kiwanda cha vigae kizuri kabisa kinasindika square mita 50,000 kwa 80,000 kwa siku kiko tayari, kinasubiri ruhusa yako kukifungua. Lakini kama ungeamua kwenda kwa Wanyarukoro, Dabaga imeboreshwa, iko upya, kiwanda cha nyanya kiko tayari, kinasubiri ufunguzi. Ungefika Njombe leo hii, Mheshimiwa Ole Sendeka anakuhitaji ili umfungulie kiwanda cha kuchakata chai chenye uwezo wa kusindika tani 150 kwa siku. Tuna viwanda Tanzania sasa, tunajenga viwanda. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza upange ratiba yako uje ukifungue viwanda hivyo. Sasa watu wanasema Mwijage, kwa nini usifungue wewe? Hapana. Bibi yangu alinifundisha kwamba ukiwa na mzazi wako usimege tonge la ugali, acha akumegee. Panga siku uje ufungue viwanda.